Embu la kanisa la Katoliki Paul Kariuki ametoa changamoto kwa serikali ya Jubilee kukomesha ufisadi au watoe nafasi kwa utawala mwingine ikiwa imeshindwa kukabili tatizo hilo. Akizungumza katika kanisa la Katoliki la St. Teresa, Kariuki amesema kuwa serikali inatakiwa kubuni mfumo wa ukaguzi wa idara za serikali kila baada ya miezi 4. Miongoni mwa waliohudhuria misa hiyo na kuunga mkono juhudi za Rais Uhuru Kenyatta za kutaka tathmini ya mali kwa wafanyikazi wa umma walijumuisha aliyekuwa seneta Lenny Kivuti.
Mbona tungojee miaka miwili, miaka mitatu sasa ndio tunajua mamilioni ya pesa imeibiwa? Don't we have a system ya kuangalia kama kila idara inachunguzwa kila mwaka, kila mwaka, hata sio kila mwaka, we can also do it quarterly. Tusingojee baada ya miaka miwili sasa ndio tunaambiwa pesa, milioni za pesa zimepotea. Itakuwa vizuri mno tukuangalia kila quarter, kila idara ya serikali imekuwa audited. We can have internal auditors and external auditors, kila idara. Kwa hivyo itakuwa jukumu ya serikali pana kutuambia baada ya miaka miwili ama baada ya mwaka moja mabilioni ya pesa imeibiwa. Basi itakuwa tutauliza basi kama ni hivyo, baada ya miaka miwili ile serikali iweze kutoka tupate serikali ingine. Hakuna haja ya kutuambia baada ya miaka miwili, miaka mitatu mamilioni ya pesa imepotea. Tutauliza serikali imewajibika namna gani?
I'm waiting to see what will happen when the lifestyle audit will start. Because kama mtu amekuwa umepata cheo leo na kesho unaendesha Mercedes, kesho kutwa uko na ndege, lazima utatuambia hiyo pesa inatoka wapi. I commend the president for this kind of focus. I'm not trying to insinuate that there are bad people in Kenya. Kenyans, I know they are hardworking Kenyans who make their money in a genuine way. I don't think the government will be after those ones.
Tunaunga serikali mkono, hasa rais anapoangalia kuona ya kwamba mtu yote atakayefanya kazi katika serikali aangaliwe vizuri. Wakati anaingia katika ile kazi ako na pesa gani, kiwango gani? Isiwe ya kwamba mara tu mtu anapoingia pale tunasikia wengine wamekuwa matajiri, wamenunua magari makubwa ama ndege, na mtu hata hawezi akasema ile pesa imetoka wapi.
Mtazamaji, na mradi wa ujenzi wa bandari ya Lamu.